Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nimekuja na somo zuri sana, ili somo ambalo litakupa faida kubwa sana, litakupa manufaa makubwa sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala ambayo ukiisoma mara 100 kwa siku. Swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiisoma mara 100 kwa siku, basi Allah hatakuadhibu kaburini. Narudia tena, swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiisoma mara 100 kwa siku, basi Allah hatakuadhibu kaburini. Swala inasema hivi: Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Narudia tena, Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Narudia tena mara tatu. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil quburi. Narudia tena mara ya nne. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiisoma mara 100 kwa siku, basi ukifa siku yoyote Allah subhanahu wa ta'ala hatakuadhibu kaburini. Isome sana swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili Allah sikuadhibu kaburini ukiisoma mara 100 kwa siku. Fanya hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu atakuondoshea adhabu za kabrini. Ukihitaji dua mbalimbali na tiba za maradhi mbalimbali, basi chukua namba zangu za WhatsApp zapo kwa ajili ya kupata huduma kama hii. Watu wengi sana wamekuwa wakifanya maasi, wakimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah anawasamehe, anawaacha. Lakini kuna watu wanakufa aliyokuwa wapo katika zinaa, kuna watu wanakufa aliyekuwa wanafanya maasi, kuna watu wanakufa aliyekuwa wanakunywa pombe. Sasa ili Mwenyezi Mungu asikuadhibu kaburini, isome swala hii ya Mtume mara 100 kwa siku, kila siku soma mara 100 kwa siku, alafu uone siku ya Kiyama, hata ukifa kaburini Allah hatakuadhibu. Tumwombe sana Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuwe ni wenye kufaidika na swala hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.